Wapendwa kaka na dada, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada ya leo ambapo tutaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, nami nitasoma: Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Wapendwa, tuketi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha tena. Ninayo furaha kubwa sana kuwatazama kwa siku nyingine mkiwa nyumbani mwa Bwana, mkiwa mmejaa furaha na shauku ya kusikia kile Bwana alichotuandalia siku ya leo kupitia mtume wetu mkuu, ambapo kwa leo tunapata kufunzwa juu ya habari ya kuwajibika. Lakini zaidi ya yote tumeliona neno lenye misingi ya kuwahudumia wale wenye uhitaji, lakini zaidi neno likijikita kutufundisha juu ya dini iliyo safi. Tukiwa ni watu ambao tumejawa imani na mafundisho, tukitambua umuhimu wa imani tuliyoipokea, tukitambua umuhimu wa Yesu Kristo aliyetuita sisi tungali wadogo, aliyetuita sisi tungali hatujaumbwa. Hivyo tumetambua huo wito, na hiyo ni ishara ya kuwa yale tuliyohubiriwa, yale tunaozidi kufundishwa yamekaa mioyoni mwetu. Na furaha hii, Biblia inatuambia mtu mmoja anapokuwa ameokoka, mtu mmoja anapokuwa ametubu dhambi, basi hata malaika wa mbinguni wanayo furaha iliyo kuu. Ni imani yangu hata jeshi kuu la malaika mbinguni linayo furaha kutuona leo hii tumejihudhurisha mbele za Mungu ili kuisikia sauti yake. Wapendwa kaka na dada, ni wazi wote tunafahamu nini maana ya dini. Dini ni imani ya kundi la watu au imani ya mtu juu ya jambo fulani, lakini imani hizo huwa zinaambatana na mafundisho ya aina fulani. Lakini dini yenyewe inapimwa katika kile kitu anachokiamini ndani ya moyo wake. Hiyo ndiyo dini. Biblia inatueleza siku ya leo ya kwamba ipo dini iliyo safi mbele za Mungu, nayo ni dini isiyokuwa na taka, ni dini isiyokuwa na uchafu wa aina yoyote, nayo ni dini ambayo ni ya kuwatazama wajane, kuwatazama yatima, lakini zaidi ya yote kuwahudumia katika dhiki zao. Dini nimesema ni imani. Mmoja anaweza akasema mimi dini yangu hainiruhusu kula vyakula vya aina fulani. Maana yake imani yake haimruhusu kula chakula cha namna hiyo. Na mwingine anaweza akasema dini yangu hairuhusu kuvaa mavazi ya aina fulani. Hiyo dini yake, tafsiri yake ni imani yake haimruhusu kuwa na mavazi ya aina fulani. Kwa tunapozungumzia habari ya dini, ni utaratibu wa kiimani ambao tunaupokea ili wote tuwe watu wa aina moja na sare moja. Tukiwa kama Wakristo wa kimitume, dini yetu ya Kristo tuliyoipokea ni dini yenye imani juu ya Yesu Kristo, akiwa yeye kama kichwa cha kanisa. Kwa katika dini yetu, imani yetu tuliyokuwa nayo ni mafundisho ya Yesu Kristo, ni imani juu ya Yesu Kristo, yale aliyotufundisha kupitia wanafunzi wake na mitume wake, lakini zaidi ya yote yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Biblia tunachokisoma leo hii. Biblia inatuambia Mungu ni pendo, naye ukaaye katika upendo ukaa ndani yake. Tafsiri yake, Mungu kama ni pendo na sisi tukiwa ni upendo, basi Mungu atakaa ndani yetu. Hiyo ni imani ya kwamba Mungu tuliyompokea ni Mungu wa upendo. Ndio maana katika dini yetu tunasisitiza swala kuu la upendo. Yupo aliyemuuliza Yesu Kristo kwamba je, imani iliyo kuu ni ipi? Yesu Kristo alipata kuwafunza juu ya habari ya amri ya upendo, ya kwamba Pende Mungu Bwana wako kwa akili zako, uwezo wako, mali zako na nguvu zako, lakini zaidi ya yote mpende aliye jirani yako. Kwa upendo ni tunda kuu ambalo tunatakiwa tuwe nalo wa Kristo wa siku za leo. Ikiwa Mungu alimpenda mwanaye, akakubali ateswe, akakubali adharauliwe, akakubali apitie mateso, hivyo na sisi yatubidi tukubali kujitoa kwa ajili ya Kristo. Kanisa la leo, dini ya leo tuliyoipokea ni kujitoa kwa ajili ya Kristo. Lazima tuwe na shauku ya kuwa nyumbani mwake kupokea mafundisho yake ili tutende sawa sawa na sheria yake inavyosema. Ndio maana tunakuja nyumbani mwake, kwa maana tunaamini Mungu hajaacha kuzungumza. Mungu bado anasema na watumishi wake, Mungu bado anasema na sisi kupitia mitume wake, Mungu bado anasema na sisi kupitia neno lake. Ndio maana kila siku tunayo kiu na hamu ya kuwa nyumbani mwake ili tupaswe kufundishwa namna ya dini iliyokuwa safi. Na mtume mkuu atuandikia leo hii akitaka sisi kama kanisa tuzidi kuwajibika kwa kila namna. Unaposema unayo dini, imani inakwambia utakapomtolea Mungu utaipata baraka, lakini utendi vivyo hivyo, maana yake umeisaliti dini yako, umeisaliti imani uliyoipokea. Na Mungu anatuambia, ukiyasoma maneno ya mwanzo kwenye kitabu cha Yakobo kuanzia sura ya 22, anasema mtu yoyote anayelisikia neno asilitende anafananishwa na mtu anayejitazama katika kioo. Atayaona mapungufu katika mwili wake, mara baada ya kutoka kwenye kioo ameyasahau, amesahau jinsi alivyo. Lakini Biblia inatuambia imani bila matendo yatufaidia nini? Kwa tukiwa na imani lazima tutende. Tukiamini kwamba ipo thawabu katika kutenda yaliyo mema, basi tutendeni yaliyo mema. Ikiamini kwamba ipo thawabu katika kuwahudumia walio maskini, kuwahudumia walio yatima, basi tujue ya kwamba yatupaswa kutenda vivyo hivyo. Yesu Kristo asingelikuwa ni mtu wa matendo, angesema imeandikwa, mwana wa Adamu atasulubishwa, mwana wa Adamu ataingia kaburini siku tatu naye atafufuka. Kwa hiyo maneno na yakatimie. Lakini ilimbidi akikabili kifo. Hiyo ndiyo imani ya matendo. Lakini imani tunasema ni kile unachokiamini ambacho ukioni kwa macho, lakini unaamini kitatukia. Tunapohubiriwa ya kwamba ipo wakati tutasherekea na Yesu Kristo, ikiwa tunayo dini, ikiwa tunayo imani ya kuamini kwamba tutaishi naye Kristo, pasipokuwa na imani tumaini letu litapotea na tutakuwa ni watu wa kuhangaika na kuteseka. Wakati nafikiria neno la leo, nimepata kujifunza kutoka katika mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni mfano wa mwanamke aliyeitwa katika Biblia kwa jina la Dorcas, kwa maana Tabita. Biblia imemfananisha kama paa. Mwanamke aliyekuwa ni mwepesi katika kutenda mema, mwepesi katika kuonyesha upendo, mwepesi katika kutoa sadaka. Wote tunamfahamu tabia ya mnyama paa. Ni mnyama aliye mwepesi, anaweza kukimbia mlimani, anaweza kushuka kwenye milima, lakini zaidi ya yote ni mnyama mwenye kupendeza machoni. Dorcas alikuwa ni mtu aliyekuwa msafi mbele za Mungu. Na Biblia inatuambia Dorcas alikuwa ni mjane. Pamoja na kuwa mjane, Dorcas hakubweteka, alifanya kazi. Kuna watu leo hii neno linapotufundisha ya kwamba tuwahudumie walio wajane, tuwahudumie walio maskini na yatima, wamebweteka, wamekuwa ni wavivu, wameacha kufanya kazi, ikiwa ingali Mungu amewajalia uwezo, afya na nguvu. Lakini Dorcas inatuonyesha wakati Mtume Paulo akiwa maeneo ya Lida, yeye akiwa katika mji wa Yafa, mauti ilipata kumkuta. Watu wanaweza wakasema Dorcas alizimia kufa. Biblia inatuambia Alikufa akaoshwa na akapandishwa ufalme. Ni dhahiri ya kuwa alifariki na alikuwa hana uhai ndani yake. Biblia inatuambia kwa matendo yake mema wanawake walikusanyika, wakina mama wakamsihi Mungu Baba ya kwa nini mtu huyu aondoke mapema, mtu ambaye katika uhai wake amejitoa kwa upendo na matendo yaliyo makuu. Biblia inatueleza ya kuwa wanawake wale baada ya kujua ya kwamba Mtume Petro yupo karibu na eneo la Yafa, walimwendea katika mji wa Lida na kumtaka aje kwa ajili ya kufanya maombezi juu ya mama huyo. Biblia inatueleza Mtume Petro alipofika katika nyumba ile, wanawake walianza kumlilia, zitazame kanzu hizi, zitazame nguo hizi zote ameshona Dorcas. Dorcas alikuwa ni mjane aliyojitoa kwa ajili ya wajane, aliwashonea nguo. Biblia inatuambia katika sadaka na matendo mema alitoa mwili wake kama sadaka ya kumpendeza Mungu. Wale watu wakasema, leo hii Dorcas kwa nini afe? Kwa nini aondoke? Bado tunamhitaji. Ngali wakati huo Mungu alikuwa hajamruhusu mtu mwingine wa kuhudumu kwa ajili yao. Mtu mmoja anapotoweka duniani, tunaamini kuna mwingine Mungu anamweka ili kusudi lake liendelee kutimia. Petro baada ya kufanya hivyo, Biblia inatuambia alipiga magoti akaomba na Dorcas akawa amefufuliwa. Tunaona ipo thawabu ya kutenda mema kwa wale wasiojiweza, wale wenye uhitaji. Lakini jiulize, ukifa leo hii watu watalia kwa ajili gani juu yako? Tunaposema tunakuwa na ibada za kuombea watu waliokwisha kutwaliwa, je, kama hakuna kumbukumbu nzuri ya yale uliyoyafanya, utakombolewa kwa namna gani? Roho hii tutende yaliyo mema, ili wakati wa kulia kwetu utakapokuwa umefariki, basi Mungu ayasikie maombi na aweze akakufufua. Hiyo ni habari ya kifo, inaweza ikawa ni habari ya ugonjwa, inaweza ikawa ni habari ya uchumi. Wachungaji wakalia wakasema, mtu huyu tazama, amejitoa kwa ajili ya kazi yako, lakini sasa hivi Bwana tazama umemfilisi. Lakini Biblia inatuambia Mungu ufilisi na Mungu utajirisha. Kwa Mungu anaweza akalitenda neno lake na tayari tukaendelea kushuhudia matendo yake yaliyo makuu. Kwa wapendwa kaka na dada, tusibweteke na kujua kwamba kazi ni ya kanisa kuwahudumia walio yatima na wajane. Kila mmoja anaye kazi na aliye mjane apaswa kufanya hivyo. Tukisoma katika kitabu, katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, Biblia inatuambia Paulo anamwandikia Timotheo anamwambia kwamba wajane wale ambao wanao uwezo wa kufanya kazi yafaa kuwatunza pia walio wajane nyumbani mwao. Lakini Biblia inatuambia walio wajane na walio yatima ni wale ambao hawajiwezi kabisa. Wengine tunapotwaliwa wapendwa wote, tunabakia katika kusononeka, tunabakia katika mateso, lakini Biblia inatuhitaji tumtazame Yesu na zaidi ya yote tujishughulishe ili kuendelea kulihudumia kanisa. Hamna haja ya kanisa kulemewa ikiwa tayari tunazo nguvu za kutenda kazi. Na katika enzi za Wayahudi, mjane aliyekuwa anatambuliwa ni yule ambaye ana miaka kuanzia 60 na kuendelea, ndiye aliyeandikishwa kama mjane kwa ajili ya kupata huduma. Lakini Biblia inasema yule aliyetajwa kwa matendo yaliyo mema, sio binti una miaka 18, 30, 20, unafiwa na mume wako au mume unafiwa na binti, lakini unatembeza kopo mtaani kwa ajili ya kupata msaada. Tazama, huyu ameniachia watoto 4, 5. Biblia inakwambia kama mume wako amefariki, ya kubidi ukae uwatunze walio watoto wako kwa mikono yako. Vivyo hivyo ukiona bado umri wako ni mdogo, Biblia inasema ni aheri ukaolewe kuliko kuwaka tamaa, kuliko kuendelea kujiuza, kuliko kuendelea kutenda dhambi, ni aheri ukaolewe. Kwa hiyo niliweke sawa hili hapa, hata kwa wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Kanisa halitakiwi kulemewa kwa kuwahudumia watu ambao tayari wanao uwezo wa kufanya kazi kwa mikono yao.
Lakini sisi kama kanisa, wapo walio wanyonge, twendeni tukawatazame, tuwapelekee vyakula, tuwapelekee mavazi, twende tukawasaidie hata watoto wao kuwapeleka shule. Wengine yawezekana tumetafuta uzao kwa miaka mingi, tunazo fedha, lakini ili Mungu aachilie kibali na neema maishani mwako, anza kuonyesha upendo kwa wenye uhitaji, ndipo Mungu atakapotufungulia katika maisha yetu. Lakini nimesema ninayo mfano mitatu. Mfano mwingine ni mfano wa Msamaria mwema. Hicho kisa cha Msamaria mwema tunakisoma kuanzia Luka 10 mstari wa 25 mpaka 37. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye katika kupita njia alikuwa akitokea Yerusalemu kwenda Yeriko. Mtu yule alikutana na wanyang'anyi njiani. Naweza nikasema wezi au vibaka au majambazi. Walimpiga wakamjeruhi. Biblia inatuambia walimvua nguo, na maana mtu yule alikuwa uchi alipokuwa njiani. Lakini Biblia inatuambia mtu yule alipokuwa ni uchi, alipita mtu mmoja. Biblia inatuambia kwa nasibu, kwa bahati akawa amepita kuhani, kwa bahati akawa amepita mitume, kwa bahati akawa amepita mwinjilisti, kwa bahati akawa amepita kasisi, mtu ambaye huwafundisha watu juu ya upendo, mtu ambaye ni mtakatifu na chombo cha baraka wa Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia aliangalia pembeni na kumwacha mtu yule. Kwa bahati nzuri akapita mtu mwingine kwa jina la Mlawi. Wote tunafahamu kabila la Lawi ni kabila takatifu lililotengwa na Mungu kwa ajili ya kumhudumia, kwa ajili ya kuhudumia wana wa Israeli, kwa ajili ya kutumika madhabahuni. Kulikuwa kuna watu wengine wamekuwa ni watakatifu katika macho, wamekuwa ni watakatifu katika kanisa, wamekuwa ni watakatifu katika familia, lakini matendo yao hayadhihirishi upendo na huruma juu ya wengine. Biblia inatuambia hata yule Mlawi alipofika njiani alimtazama mtu yule na kuondoka zake. Biblia inaeleza mtu yule alikuwa yu karibu kufa, lakini kwa bahati akapita mtu mmoja ambaye Biblia inamtaji ni Mlawi. Soma katika Biblia walikuwa ni Samaria. Wasamaria walikuwa ni watu waliokuwa na ndimi mbili, watu waliomtumikia Mungu na watu waliotumikia miungu. Tunaweza kupata kisa cha Wasamaria kwa mama yule aliyokuwa kisimani Yesu Kristo. Yesu Kristo anamwambia kwamba kuna wakati ambao utafika watu hao watamwabudu Mungu kwenye milima, kwenye miti, bali watamwabudu Mungu aliye wa kweli rohoni. Kwa hiyo yule Msamaria ambaye kwa wakati huu tunaweza kuchukulia ni mtu ambaye hatumdhanii, asiye na cheo, asiye na mamlaka, asiye na heshima, alipofika njiani, Biblia inatuambia akamhurumia mtu yule, akamwaga divai na mafuta katika kidonda chake, akamtoa akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka katika hoteli, naweza nikasema nyumba ya wageni. Lakini baada ya siku mbili alimwambia yule mwenye hoteli, mhudumie mtu huyu, nitalipa gharama. Baada ya siku mbili anarejea, alilipa fedha dinari 2, lakini akamsisitiza usimruhusu mpaka pale atakapokuwa amepata afya njema, bali na mimi nitakapokuja nitalipa gharama zote utakazokuwa umetumia. Na hilo ni swali alilokuwa ameulizwa Yesu Kristo na mwanasheria mmoja aliyekuwa anajifanya anajua sheria, anajua mafundisho ya Torati, kwamba je, jirani yako ni nani? Jirani yako ni yule aliye na wewe katika shida na dhiki. Jirani yako ni yule anayefahamu mateso yako na masumbuko yako. Huyo ndiyo jirani yako na ndiyo ndugu yako wa dhati. Naweza nikawa mchungaji wako lakini sina upendo na wewe. Naweza nikawa ndugu yako lakini sina furaha na wewe. Lakini yupo mtu ambaye anajitoa kwa ajili yako. Lakini Biblia inatuambia yale unayofanyia ulimwengu na wewe utatendewa vivyo hivyo. Tuwatendee walio wanyonge kwa wema, nasi tutalipa kwa wema. Tukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema basi lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahia.
Ndugu zetu wanaotuzunguka wakiwa katika majonzi, mateso, tuwe pamoja nao. Wanapokuwa katika furaha, tusiwaache, tufurahi pamoja nao. Na hiyo ndiyo dini iliyo safi, isiyo na taka machoni pa Mungu. Kwa dini ya kweli inathibitika katika upendo, inathibitika katika huruma. Kama umhurumii jirani yako, huwezi ukampenda. Mwingine nyumba jirani inaweza ikawa inawaka moto, lakini ukavuta blanketi na unajua yupo, huwezi kumpigia simu jirani, hali kwako ni mbovu. Jirani anaweza akapata msiba, lakini ukasema mimi ile familia huwa hatuingiliani, ile familia mimi na familia hiyo ni moto, maji na mafuta. Lakini Biblia haitufundishi hivyo. Tuonyeshe upendo kwa kila mtu. Ni mara ngapi watu tunawakuta njiani wakiwa wana uwezo, lakini leo hii huenda Mungu anasema na sisi tusijutie jana yetu, bali tutengeneze kesho iliyo imara mbele za Mungu. Lakini mfano wa tatu nimalize nao ni mfano wa Yesu Kristo akiwasimulia wanafunzi wake juu ya watu wawili, mwenye haki na asiye na haki. Yesu Kristo anawaambia, naye mfalme aliyejaa utukufu akiwa katika kiti chake cha enzi na hukumu, akawaambia wenye haki, tazama, nilipokuwa uchi nanyi mlinivika, nilipokuwa na njaa nanyi mlinilisha, nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunitembelea, nilipokuwa kifungoni mlikuja kuniona. Akawaambia, tazama, ingia mkono wangu wa kulia, nanyi mkapate kuurithi uzima wa milele. Wale watu wakastaajabu, ni lini tulikutendea hayo? Akawaambia, mliowatendea wadogo hao mlinitendea nani? Mimi. Tunaowatendea ndugu, marafiki, jirani, tunamtendea Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema msisahau kuwafadhili wageni. Wengi wenu mlipokea malaika pasipo kujua. Yawezekana malaika akaja kwa mithili ya rafiki yako, jirani yako, kichaa, mjane, yatima, lakini yakubidi uwe na akili ya kutambua kwamba huyu ni Mungu kweli aliyemtuma huyu mtu kwa ajili yako. Lazima uwe na utambuzi. Ndio maana Mungu ametupa karama ya kupambanua roho. Tukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12 tunaona baadhi ya karama alizoachilia ni kupambanua roho. Lakini wapo waliotenganishwa kama mbuzi wakaweka mkono wa kushoto, wasio na haki, ambao wao Biblia inatuambia makao yao ilikuwa ni katika jehanamu, katika moto. Mfalme anawaambia, tazama, nilipokuwa uchi hamkunivika, nilipokuwa na njaa hamkunilisha, nilipokuwa na kiu hamkuninywesha, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nilipokuwa gerezani wala hamkuja kunitazama. Wakamuuliza, ni lini Bwana tulikutenda hayo? Yawezekana leo hii unajiuliza, ni lini mimi nimewafanyia watu hao hivyo? Biblia inatuambia mlivyowatendea, msivyowatendea wadogo wale, hamkunitendea mimi. Kwa wapendwa, niwaombe tuendelee kujawa na upendo, tuendelee kujawa na huruma, tuyaonyeshe matendo ya huruma kwa ndugu zetu, tuyaonyeshe matendo ya huruma kwa marafiki zetu, nasi tutapata kuitwa wana wa Mungu. Kwa haya machache niliyoyafundisha, nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha kasisi wa eneo ili naye akapata kutufunza machache juu ya kuwajibika kwetu au neno tuliokwisha funzwa kwa siku ya leo.
Wapendwa sana akina kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametujalia majira haya na wakati huu jioni ya leo tunapokuja mahala hapa, mioyo yetu imejawa na shukrani kwa sababu yake mengi ambayo ameendelea kutukirimia kila wakati. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru pia kwa ajili ya uzima na uhai tulionao wote kwa pamoja tulioko mahala hapa jioni ya leo. Imekuwa ni jioni ya kipekee kabisa ambayo mimi kwa kweli nimejawa sana na furaha kulingana na lile neno ambalo tumeweza kulipokea tukifundishwa na kiongozi wetu wa ibada, kuhani wetu wa kusanyiko alipokuwa hapa. Ameweza kutufundisha vyema zaidi na zaidi, akaweza kujikita kwa ndani juu ya somo ambalo linahusisha juu ya dini iliyo safi na ni yapi ambayo sisi kama watu ambao tunajidhania kwamba tunayo dini, basi yapi tumestahili kuyatenda. Lakini katika yale mengi ambayo ameweza kuyafundisha, mimi naweza nikayaweka katika ujumbe mkuu wa somo jioni ya leo ambao unahusiana na wajibu wetu kama waamini ndani ya kanisa. Ni yapi ambayo yametupasa kuweza kuwajibika kwayo mmoja mmoja, wote kwa pamoja, lakini kama kanisa yale ambayo linawajibika kwa ajili ya wale wote ambao wanafuata kile ambacho kinaaminiwa na wote. Alipokuwa hapa katika utangulizi wake, kama tumeweza kumsikia vyema wale wote ambao tulibahatika kuwepo tangu mwanzo wa neno la ubiri, aliweza kuzungumza juu ya habari ya imani. Dini akaifafanua kama imani ya kile mtu ambacho anakiamini. Leo hii unaweza ukakuta mtu anasema ya kwamba mimi sili vyakula fulani fulani kwa sababu ya imani tu niliyo nayo. Mtu mwingine anasema ya kwamba siwezi nikasafiri kwenda sehemu fulani kwa sababu ninavyoamini kule mimi nikienda wakati mwingine inawezekana tu nina allergy, nikifika kule inawezekana nikakumbana na changamoto ya magonjwa ama maradhi mengineyo. Lakini mtu mwingine anasema ya kwamba mimi katika ninachokiamini, wako watu wanasema ya kwamba sisi imani tulio nayo hatuwezi wakati mwingine tukachangamana na watu wengine, wakati mwingine hata kuoana, hatuwezi tukaoa katika kabila fulani, hatuwezi tukaolewa katika kabila fulani. Hizi zote ni imani. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu waliokuwa katika Samaria. Wao walikuwa hawana desturi ya kuchanganyika ama kuchangamana pamoja na Wayahudi, ulikuwa ni mwiko. Hata Yesu Kristo anapokutana na mama mmoja yule ambaye amekutana naye katika kisima cha Yakobo, Biblia inatuambia kwamba yalikuwa ni kama vile maajabu. Yule mama anashangaa, imekuwaje ninyi watu wa Uyahudi ambao kwa kawaida inaonekana mnajiona ya kwamba ninyi mmetupita kila kitu, ninyi mnafahamu kila kitu, Mungu mnayemwabudu sio sisi Mungu tunayemwabudu. Sisi Mungu tuliye naye tunayemwabudu tulimwabudu katika milima. Na ndio maana Yesu Kristo anawaambia kwamba yule Mungu mliyekuwa mkimwabudu katika milima, saa iko na saa inakuja ambapo hamtamwabudu huko, mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haya yote yalikuwa ni mambo ya imani na utofauti ambao ulikuwepo. Lakini somo hili jioni ya leo linahitaji kutukumbusha kama sisi tunaoitwa Wakristo, wajibu wetu ni upi? Ukristo umefanyika kuwa dini na watu wengi wanaamini katika Ukristo huo ulimwenguni kote. Dini iliyo kubwa kupita zote ni dini ya Ukristo. Sasa watu kama wanaamini katika Ukristo, Yakobo anapoandika waraka huu kwa watu wote anatambulisha, anasema ya kwamba sasa ninyi mlio wa Kristo, dini iliyo safi ni ipi? Ni ile sasa ya kwenda kuwatimizia mahitaji wale walio na uhitaji. Na hapa yeye anachokitolea mfano si kwamba ni katika hili tu. Mtu mwingine akasema ya kwamba sasa mimi nikienda nikawasaidia wajane basi nimemaliza, hii itahesabika ya kwamba ndiyo dini. Mengine sasa msiniulize kama ni mengine labda ambayo hayastahili, nitaendelea kuyatenda. Hapa ni kama mfano, lakini katika kanisa uko wajibu wetu sote kwa pamoja tunayotakiwa kuyatenda. Na hapa yametolewa mfano ya kwamba dini iliyo safi na isiyo na taka mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama wajane. Kama tunavyojua, yatima, wajane ni watu ambao wanatolewa mfano hapa, lakini ni moja kwa moja tunasema ya kwamba wale watu wote wenye uhitaji. Mtu mwenye uhitaji, sisi ambao tuna uwezo wa kumsaidia tunatakiwa kufanya hivyo. Ametolea mfano wa yule mtu mmoja ambaye amenyang'anywa kila alicho nacho, lakini watu wanakuja hata tena kuhani kwa bahati nzuri anapita, lakini mtu mmoja ambaye ni Msamaria anatambua wajibu wa kwamba mimi ninachokiamini, huyu mtu yuko katika hali ya uhitaji, mimi ninastahili kumsaidia. Sasa sisi kanisa, wajibu lilio nao lina wajibu wa sisi kutupatia neno la uzima kama hivi. Lakini sisi kama waumini pia tunao wajibu wa kulihudumia kanisa. Sisi tunalihitaji kanisa kuliko kanisa lenyewe ambavyo linatuhitaji. Na nikizungumza hivi inawezekana watu wengine labda huwa hawaelewaki. Wao wanaamini ya kwamba kwa asilimia kubwa sana kanisa linahitaji lazima liweze kuwa na kila mtu aje nyumbani, na wakati mwingine asipokuwepo kanisa litakufa. Kama ni mawazo yetu yako hivi, ni mawazo ambayo si sawasawa. Sisi tunalihitaji kanisa, na ndio maana kila wakati tunakwenda Nyumbani mwa Bwana ambako tunasema sasa huko ni kanisani, ili Mungu apate kuwa karibu pamoja na sisi. Kwa maana ya kwamba sisi tunamhitaji Mungu kuliko vile inawezekana hata yeye anavyotuhitaji. Yeye kudhihirisha kwamba alikwisha kutuhitaji ni ule upendo ambao alikwisha kuupenda ulimwengu. Ilitosha sasa. Na sisi sasa tunao wajibu wa kudhihirisha kile ambacho amekiweka katika maisha yetu, ya kwamba sisi sasa tunahitaji kuliendea kanisa, ikiwezekana hata kama tulikuwa tunafanya kwa uchache. Sasa ni wakati ambao ni sahihi kuweza kufanya zaidi. Kwa nini nimeweza kusema hivyo? Kwa sababu kupitia kanisa tunajifunza yaliyo mengi ambayo yanatupasa sisi kuishi na kuenenda vile inavyopendeza. Kama ambavyo somo letu jioni ya leo ambapo limeweza kutukumbusha juu ya dini iliyo safi. Dini isiyo na taka, dini isiyo na mawaa. Wajibu wetu ni upi? Bwana awabariki. Amen.